Coach, pole kwa matokeo.
Asante, nimeshapoa.
Sawa, mwalimu, ulikwama wapi leo kwenye mchezo huu dhidi ya Simba, na wazo la kucheza open game kama ulichofanya dakika ya kwanza mpaka 90 lilitoka wapi?
Nadhani hatukucheza open game. Kwanza tuliheshimu Simba, hatukucheza open game, tukacheza kwa mpango wetu ambao tuliweka kwa ajili ya kucheza na Simba. Kwa hiyo ni makosa madogo madogo yaliyojitokeza ndio yametugharimu kupoteza mchezo wa leo.
Ubora wa Simba ulikuwa wapi hasa mpaka kushindwa kuangamua leo?
Simba wana wachezaji experience, wana timu experience na wana uzoefu mkubwa kwenye kucheza. Kwa hiyo vijana wangu walifanya makosa ambayo yalipelekea sisi kupoteza mchezo.
Mwalimu, ulikuwa unabadilika kwenye formation yako. Kuna wakati ulikuwa unacheza 4-3-2-1, kuna wakati 4-4-2, kuna wakati pia ni 4-5-1. Nini kilikuwa kinafanya kadiri muda unavyozidi kwenda mnabadilika kwenye kikosi chako hasa ndani ya uwanja?
Nadhani kwa ufundi kulikuwa na mambo ninayoona. Kwa hiyo ukiona baadhi ya mambo yanafanyika naona narekebisha kutokana na mchezo unavyokwenda.
Mko nafasi ya 14 kule chini. Tunafanya nini kwa ajili ya kupanda nafasi za juu? Timu ziko 16, kushuka ni rahisi sana.
Kikubwa tunaenda kuwafanyia kazi mapungufu na kuboresha yale ambayo yalikuwa mazuri. Lakini dirisha dogo linakuja, tutafanya usajili mwingine, tutaongeza wachezaji ili tuweze kuboresha kikosi.
Mchezo huu unakuwa mchezo wa 9 kwa nyewe kupoteza Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni namba mbaya sana kwa michezo ya kupoteza. Nini kifanyike kwa ajili ya nyewe kukaa sana na mzidi kushinda game?
Mpira wa miguu nishasema kama mbio ndefu, unaweza ukaanza vibaya ukamaliza vizuri, au unaweza ukaanza vizuri ukamaliza vibaya. Kwa hiyo sisi kuna mambo tumeyaona tutarekebisha. Nadhani next round tutafanya vizuri.
Mwalimu, wengi walitegemea kwamba uwanja wa kwa nyumbani ambako mmekumisi muda mrefu pengine ungefanya vizuri. Kikwazo hiki unafikiri mwendelezo wake ni upi, au kuna michezo gani ambayo unatarajia kwamba unaweza kufanya vizuri hapa?
Michezo ipo mingi, michezo ipo mingi. Kupoteza na Simba sio kupoteza kwa kila mchezo. Kwa hiyo tutaangalia, tutajipanga nani anakuja, tufanye nini ili tuweze kupata matokeo.
Unawaambiaje sasa mashabiki wa Polisi Tanzania pengine kuwa na matumaini kwa sababu mko mkiani sasa hivi?
Swala la kwa mkiani sio tija kwa sababu kuna mechi zingine za round ya pili zinakuja. Tutapambana, tutafanya usajili dirisha dogo ili kuimarisha timu. Nadhani next round tutafanya vizuri zaidi.
Shukrani mwalimu.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!